William Ruto, mheshimiwa huyu, tumeona akakaribishwa kwenye Umoja wa Mataifa, alikuwepo na yeye. Kikubwa wanachotafuta mataifa ya magharibi yanatafuta ushawishi wa Afrika Mashariki. Kakutana na Zelensky pale, wanapiga stori kutafuta uungwaji mkono kwamba bana mataifa ya Afrika, kumbe bado baadhi ya mataifa ya Afrika yapo yanasapoti anachokifanya Urusi pale ni kibaya. Kumbe hapana, Afrika wote wanamsapoti Urusi, ndio maana wako neutral. Hakuna nani rais nani uliomuona kwamba akazungumza hii issue, wanajifanya wako pembeni. Ina maana kukaa neutral, ina maana it means kwamba unamsapoti ambaye anachokifanya pale Urusi, si ndio? Lakini rais wa Kenya William Ruto umeona pale wamepiga story na kwenye Twitter kaandika kabisa Twitter yake kwenye akaunti yake ya Twitter kwamba anachokifanya Urusi si sahihi, na baadhi ya Wakenya tumeona wamecomment sana, hawajapendezwa na hicho kitu alichokifanya, kwa sababu tunafahamu sisi mataifa ya magharibi ikiwemo Ufaransa imetoka kwenye Afrika Magharibi, ushawishi wake haupo kabisa. Mrusi kampiga chini kule Mali, Niger, Burkina Faso wamemtimua kule kwa sababu ya ubepari wake huo. Wameiba mali sana nyingi, uranium, madini kila aina kule wameiba, wamesababisha machafuko miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo baada ya kushtuka sasa Urusi kutoa sapoti Burkina Faso kwa kina nani Ibrahim Traore, Niger huku wanakimbilia Afrika Mashariki, wanaangalia waje kufanya uwekezaji Afrika Mashariki, waanze timbwili lao. Kwa mfano tunaona hapo Kongo sasa hivi, unaona kinachoendelea. Hiyo ni migogoro ya kutengenezwa ili watu waendelee kupiga hela kwenye mataifa yao. Lakini kinachonisikitisha mimi, bara la Afrika lina wasomi wengi sana, lakini sijajua elimu yao wanayofundishwa. Wanafundishwa kucontrol mali za watu au kuiba. Kwa nini watu hawapo civilized? Yaani mpaka leo bado tuna